Wanakwambia ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Haya yamejiri baada ya watu wawili, wana mama wawili kutimua mbio baada ya kuonana uso kwa uso na Bi Mwenda. Namzungumzia bibi ambaye anakimbiza, anafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Huba. Bila shaka bibi huyu utakuwa unamjua ni Bi Mwenda. Ni mkongwe katika sanaa toka enzi zile za Kaole, tumeweza kumfahamu kwenye tamthilia nyingi nyingi, kwenye maigizo, filamu, amecheza pia na marehemu Kanumba sana na alitambulika kama mama yake, na wengi wakajua labda ni mamake mzazi kweli. Wengi tulikuwa tunajua kama ndo mamake mzazi na Kanumba, kutokana kwamba na kazi nyingi alikuwa anafanya naye. Lakini kila kazi aliyokuwa anafanya au kila pati aliyokuwa anapewa bwana bibi huyu alikuwa anapewa kipengele cha uchawi, kipengele ambacho kinaogopesha, kinatisha, lakini alikuwa anavaa uhalisia wake vizuri sana, ikipelekea kwamba ukakutana naye live au ukamuona unajua labda kweli ni mchawi. Sasa haya yametokea baada ya mama wawili kuonana na Bi Mwenda uso kwa uso na kuanza kutimua mbio wakihisi kwamba wamekutana na mchawi live. Yani huwa wanamuonaga kwenye TV lakini ile wamekutana naye live. Na Bi Mwenda akabaki anashangaa akiwa hajui afanye nini kwa sababu anaona watu wanamkimbia. Lakini akaamua kufunguka na kusema kwamba yeye hayuko kama watu wanavyomdhania, bali ile ni sehemu ya sanaa yake, ni sehemu ya kipaji chake, na huwa anapewa sehemu kama hizo. Kwa hiyo hawezi kuzikataa na kuchagua labda msinipe sehemu hii, nipeni sehemu, msinichezeshe kama mchawi, nichezesheni kama bibi msarabu, msinichezeshe kama hivi, no. Kwa hiyo yeye kama yeye, kwa sababu ana kipaji anachotakiwa ni kukitimiliza, na ndio maana ameamua kufunguka na kusema yeye hana uchawi wala hajui hata uchawi wala hata kwenye ukoo wao pia hawana masuala kama hayo, bali amekuwa akipewa sehemu kama hizo au pati kama hizo amekuwa akizipewa na akazifanya kwa ufasihi kwa sababu yeye ana kipaji. Jamani, Bi Mwenda ana kipaji na sio mchawi. Hey!